Taasisi za kijamii katika kaunti ya Kisumu zitanufaika na huduma bora za maji kufuatia makubaliano ya ushirikiano yaliyoafikiwa kati ya kampuni ya huduma za maji ya Lake Victoria South na benki ya Sidian ambayo imetoa msaada wa matangi 50 ya maji yenye uwezo wa kuhifadhi lita 5000 za maji kila tangi. Matangi hayo yaliyotolewa kwa hospitali, shule pamoja na baadhi ya masoko, huko mengine yakipangiwa kutolewa kwa makundi ya vijana ili kuwawezesha kiuchumi. Kulingana na mkuu wa matawi ya benki ya Sidian, Lois Mwangi, hatua hiyo inalenga kushughulikia tatizo la uhaba wa maji na kudumisha usafi kwenye taasisi hizo za kijamii.
The agenda for this program is the social impact to the communities in which we are serving. So this is our little way of saying as Sidian Bank, in collaboration with the agency, we want to give back to the community. So we want to look at it not more from the cost perspective, but look at the number of people who will benefit from the agenda. Look at the number of people, for example, if you look at a 5,000 water storage tank within a school environment, and the pupils who are learning there, the children who are in that institution, can access clean, safe drinking water during their tea breaks, or their tea and their lunch can be prepared with clean, safe water. For us, that is the impact that we want to create.
When we talk about the business persons, we are talking going to a market where the common person is always conducting their business. So what they lack is basically water. So we are going to take advantage of the opportunity to install these tanks at the markets. We have talked about the schools, we have talked about health centers, and all this is meant to bring water closer to the communities that we are serving.